Grew up Kibich?
Yep.
Ah. Alafu ukamuaje tena?
Niligrow Kibera line 7. My entire line.
Line 7 ni slum, sindio?
Yeah. Kwanza hiyo ndo katikati, hiyo ndo center ya Kibera. Then nikiwa high school, nikimaliza form 4, that was I think 2011. Nakumbuka when nikifunga shule, nilikuwa nikigo back, tulikuwa tuna have discussions na mom like venye apendi tu mtaa, like she would want to move. Hii vako ya kumove ati tunahama kesho, na kumbe tunahamia tu Kibera, bado tunahama lakini ni kuzunguka. Hiyo vako iko inatubamba. And for me, mi nilitoka kwa very poor family. Mi si dem ati babi. And nakumbuka pia nikiishi mtaa, waso walikuwa wananiangalianga hivyo, wananiambia, "We, sidhani kawe ni demu ulikuwa meant kuishi mtaa, colour yako haikukubali." So niko like, "Are you guys being racist and all that?" So nakalianga wasee ka dem fulani babi. So nakumbuka when I was in high school, I used to save the small pocket money yenye ningepatiwa, ama wasee wakikuja kunivisit, ningerusha tu mahali, ningerusha mahali, ningerusha mahali. So I would save. But at the same time, my mom used to work with this same CBO that I'm currently working with. And nakumbuka there's a time kulikuwa na project fulani ya kutoa wamama mtaa na kuwabuyia mashamba. So nikasema, "Why can't we dive on it as we go and find these shambas?" So nakumbuka niliambia mom, "Here's the money, the small money that I have, ni aje tunaweza shughulikia tuongeze kwa do yenye probably uko nayo yenye ulikuwa na save, tupate shamba mahali, because I would want also for you pia ufeel comfortable na utoke ukuwe na place yako," 'cause my mom grew up in a family yenye ni watoto wanane, I think seven or eight, na kila mtu, whether we ni dem ama we ni chali, walifunzwa lazima uko na shamba yako mahali. Yes, ushago ni macha, but we kwako ni wapi? So my mom always wanted to own kashamba kake. So tukabuy kashake, tukatoka mtaa.
Yeah. Mlibuy pesa ngapi?
I can't remember, but ilikuwa dopo hiyo time.
Yeah. Oh.
Yeah, ilikuwa dopo Naivasha.
Mlibuy wapi? Naivasha.
Yeah, Naivasha.
Oh, okay. Yeah, and you helped in buying that.
Yeah.
Damn, that's good. Na alafu nikisikizaga stori zako, I never hear my dad.
So
Muskia tu my mom, my mom, my mom. What happened to your dad?
wow, you're the first person.
Yeah.
Very, very interesting. You're the first person ever. Hakuna mtu amewai niuliza about my dad.
Yeah.
So I grew up na single mother and a stepfather.
Yeah.
So ukiangalia majina zangu ni Stella Moraa Katiwa Baramakamba.
Morasi, it's a Kisii.
Kisii name.
Yeah.
So that came from a Kisii dad, my stepdad.
Oh, okay.
So my mom got married, ama ni remarried.
Yeah.
So ile time ya clashes zilikuwa Molo, because I was born in Nakuru. So my mom used to live uko Molo. So kulikuwa na clashes. Then according to venye waliniambia, but they separated with my dad, my real dad.
Yeah.
So when they separated, hiyo time akukuwa na do yenye unaweza afford ya kubuy simu ama kujua contact ya mse mwingine ako wapi and all that. So ilikuwa mguu ni ponye, mguu ni ponye. So they separated, wakaanza kutafutana tena after clashes zilitulia, wakatafutana, wakatafutana, wakatafutana.
Oh.
Clearly there was no sign of finding each other. So kila mtu akamove on na maisha yake. So my mom got married to a Kisii guy and my dad moved on with a different lady. So I didn't know that I had a real dad, like my biological father. Nilikuja kujua when I was clearing class 8. So
So wacha ni rewind. Lazima nikuulize.
okay.
Wakitafutana wako najua ocha zao? Like weka najua ocha kwenyu, sinaweza ocha kwenyu niseme
Yeah. Si ilikuwa hiyo Molo, but sasa kumechomwa.
Si ocha kwa madhako ni Machakos.
Yes, but shosho yangu na guka walirelocate to Molo 'cause my granddad alipata job huko Burnt Forest.
Na Yeah. Yeah.
So hapo ndio ilikuwa kama ocha sasa. Machakos ni originality.
Yeah.
So hiyo ndo ocha yenyu, hapo ndio umekutana na chali yako, hapo ndo mmezaa na yeye, so mnaishi hapo.
Si basi si watu rudi pale tulipatana? Ni aje tukipoteleana si turudi hapa? Ama walirudi hapa na hawakupatana?
Walirudi, hawakupatana. Yes.
Oh, okay.
Sasa walikuja kutafutana later, hawakupatana. And also the fact that my dad was a best friend to my uncle, who's the brother to my mom.
Mm.
Ime make sense? So wewe, sister yako, huu ni best friend yako, yeye
Oh, okay. So budako. Yeah.
Mm.
ni best friend yako, na uko na sister, mi ni sister yako.
Mhm.
So Ian amenidunga ball na hujajua.
Yeah.
So ilikuwa pia on the low, hawakuwa wanataka watu wajue.
Oh, okay.
Yeah, so it was something on the low, but shosho alikuwa anajua and all that, a few people.
Hii time ulikuwa, oh, hii clashes ki happen uko kwa ball wewe?
Nilikuwa nishazaliwa.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
So nilikuwa nishazaliwa already. So growing up, me, I knew my stepdad as my dad.
Okay.
But the way he used to treat me ilikuwa inanipatia vibe fulani. Haikuwa inanibamba. So I would question a lot.
Oh.
Then kulikuwa tuna instinct yenye ilikuwa inaonyesha I was different from my siblings. And I love my siblings to death. So I would probably, nikisema kama leo napika, angekula. Atasema mi siwezi kula chakula yenye imepikwa na huyu mtoi. Ama nikifua nguo zake atasema siwezi vaa. So and he used to pick up on me so much.
Oh, shit.
He would beat me, but the way my mom would be so defensive of me ilikuwa inanifanya na realize vitu different. But I couldn't question my mom because I was so young. So when nilikuwa class 8 nikimaliza, and he was, alikuwa anakunywa sana. So then like angebuyia masiblings wangu, bro, sister na sister yangu, angewabuyia manguo nini nini, but I would be like, okay, what about me? Unaelewa? So nilikuwa tu left out. So nikimaliza class 8 akaniambia, "I want to have a conversation with you." Aliongoja hadi nikamaliza mtihani.
Your dad now?
Yes, my stepdad now.
Yeah.
So akanikalisha, akaniambia, "Now nataka ujiulize mbona nimekuwa nikipick up on you so much. Has your mother had a conversation with you?" Niko like, "No, she hadn't." Akaniambia, "Go have a conversation with your mother. She needs to tell you the truth." And I'm like, "Why can't you tell me the truth?" Akaniambia, "Go. Akikataa kukuambia, we kuja."
Nitakwambia.
So I tried having a conversation with my mom. Akaniambia, "Ah, we achana na yeye." So niko like, "Ah, okay." So I went back to him and he was like, "Today unaona niko sober, so I'm a bit straight." And when he's sober, he's such a nice guy. I love him and I adore him. So he tells me, "I'm not your real dad. I'm not your father. And I'm sorry to put it this way, but your mom has a lot to tell you." So I blew up and I disappeared for almost 2 months.
Yeah.
Yeah.
Uliishi wapi hiyo time?
Nilienda tu kwa anti yangu, tunajua mtaani tulikuwa tunaambia ule ni anti yako, ule ni anti yako. So it was like my mom's friends and all that. So I disappeared kwa sababu I went and questioned my mom and kidogo to fight, nakumbuka kidogo hata to fight. And I disappeared just to avoid hiyo kupigana na mama yangu. So after nili cool down, wameongea nini nini and all that, so I came back. Little did I know my real father was looking for me.
Yeah.
Yeah, he's been looking for me, but I didn't know. Sikuwa najua kwa sababu finding a kid, okay, I'm sorry, like finding a kid, sijui kama ina take.
Yeah, I know, I know.
Yeah, alikuwa anatry kunitafuta, but sasa hii time I think alikuwa amefika place whereby he could not contain it. So alikuwa amepata jobs kwenda States na hakuwa anajua atarudi after how long. So akapigia uncle yangu, so Ian calling you. Then ako like, "Sister ako anaendeleaje?" Because now sasa inamaanisha Ian lazima arudishe kiburi chini na akuambia ukweli what happened, because the family members wamenyamazia. So my real dad calls my mom's brother, and ako like, "How is your sister doing? How is she? How can I find her? It's been long. Mnaendeleaje?" And they used to be best friends, like hivi mko best friends. But I don't know what happened.
Yeah, time is strange.
Yeah. Yes.
Best friends become strangers.
I know. So my uncle, of course, we hujui ni nini inaendelea, anamwambia, "Ah, hata anaishi Kibera. Na hata aliolewanga nini nini vitu kaa hizo bla bla. Unaweza nipatia namba yake nimtafute nimsalimie tu?" Kasema haina shida, ndio hiyo. So my mom calls me and he's like, "Oh, there's your uncle who's been looking for you." And I'm like, "Huu ni uncle mgani alipoteanga hivi?" So he tells me, "Ah, we akikuja utamuona, anatoka Eldoret," because my dad is based in Eldoret. So akaniambia, "Okay, he's coming, blah blah blah, nini nini." And I think someone alisnitch kwa stepfather yangu, 'cause hiyo siku kulikuwa na vita venye sasa uncle yangu alikuja, and that's when I sensed something was just different. So he's like, hey, he was shocked to see me kwa sababu you would see even the tears, like the teary eyes. And I'm like, okay, but he said hi, but ashughuliki sana na siblings wangu. Unaona, niko like, "Umesalimia Karo? Umesalimia Vin?" Ako like, "Oh, wako wapi? Eh, nini nini." And as time went by, akaenda States, and we used to talk so much. But before he went to States, aliniachia ka 10,000, and I'm like, this is so much money. Uncle, hakuna uncle yangu, niko, ah, some good rich uncles.
Oh, so he introduced himself as uncle.
Yes.
Oh, okay.
But as time went by, when alikuwa sasa job nje, ndi alikuwa like, "Before nikuje, kindly ongea na mama yako because I'm uncomfortable you calling me uncle." So oh my God, this story is so complicated because that's when his bigger son, like older son, Alikuwa ananikatia, but I didn't know.
Shit.
Unaelewa? Like it's
Ulikuwa nakatiwa.
Yeah, check. Ian.
like it was so deep.
Ian, unasikia nini? The Game of Thrones. Hey. A Lannister, eh?
So they had to communicate with my mom because my mom for the first time alikuwa very comfortable akiona chali akinikatia, and my mom alikuwa wo, ule ni beating, akiona chali ananisimamisha wo, we utakula wo.
Shit.
Yeah.
So alikuwa like angeniuliza, "Ah, how is nani, anakupelekaje, monge like mmefikishana wapi, nini nini and all that." So akacommunicate to my dad. So when my dad knew, alikuwa like,
It's time to cut it.
"It's time. It's just time." So when he came back, the news exploded and I was like, "Wow, another banger."
Mm. It's about time you stop cutting your day.
So that's how I knew.
I hope huko ameona huyu mwingine hakuwa amekutumia dick pic, because that would be just nasty.
No. I take my time. I'm so cautious when it comes to people that are
Zii, unajua maybe it does not take it now. Look, before we start this journey.
Before hata uanze kufikiria nakwanga nishaeka boundary zangu, like nitakuwa alert on what I like and what not I like.
Yeah.
Tukianza relationship ama tukiendelea kujuana, well, that's not bad.
But now, how's your relationship now? Now your stepdad, like how?
With my stepdad,
Like after you knowing all this, how are you? Mko tight? Mko?
I think we have a good relationship now compared to before.
When you're young, yeah.
Yes, when I was young, because now najua kila kitu and ilinifanya nika evolve as a woman and as a young girl, because for me that was a slap on my face and nilikuwa like, why are parents doing certain things na zinakuja kutuumiza baadaye?
Yeah.
But mi ni ule mse, like I don't take things so personal because I really want my mental health to be stable and I want to do things zenye najua hazita affect watu wangu in the future or my relationship with also like the people around me and all that.
Yeah.
So we do communicate, we talk once in a while, not every time. Yeah, but we are in a good position, we are in a good space.
Yeah.
Yeah.
Na nene, did you ever, apart from the talk, did you ever apologize for like that different type of treatment?
Yeah, there's a time I called him because I'm one confrontatious person.
Yeah.
Me, I don't keep things in my heart.
Mm.
Nikijua kitu inanibother na inanisumbua na naona ina affect the people that I love, especially my siblings and my mom, I take responsibility because I'm the firstborn.
Yeah.
So I called him na nilikuwa like, I think that we need to have a conversation and a serious one. So I called him and I called my siblings, my brother, my sister, and my mom, my uncle, and I opened up na nikamwambia, I think we seriously need to get off things before it is too late.
Yeah.
This is how I feel. This is how your other daughter feels. This is how your son feels.
Yeah.
And it's because of the things that you've done. You might not see the damage and all that. But we squashed kila kitu na tukaongea na tukaforgiviana and we moved on.
Okay.
Yeah.
Ah, hiyo ni poa. So au ma bro wako na sister yako, them they have his name?
Yes, they do.
Yeah. So we lakini una hiyo jina yake?
Yeah. No.
Naona jina ya budako pia?
No.
Oh, okay.
Yeah.
Oh. Alafu budako alikuwa anaenda US kufanya?
Job. Ni msee, he flies, he works, ye ni msee ako nje sana.
Which?
So ni msee ako into farming na ng'ombe, like ule ni expert wa ng'ombe.
Mm.
Yeah, okay.
Yeah, ni expert wa ng'ombe big time. Hata like kuna picha niliona amepiga na Ruto and I'm like, ah, aliuzianga Ruto ng'ombe and I'm like, mbona hujamwambia kupatie kazi wewe?
Yeah.
Mbona? So kama apparently sahii ako anafanya job Nigeria.
Yeah. Oh, budako.
Yeah, so you,
Oh, so saizi hata tukiongea nasikiza Afrobeat.
Ah, mbaya. Mzae wangu ni mkuu, yani ni
Banga.
Baby, calm down, calm down.
mjanjezi. Ni mjanjezi mbaya.
Oh, okay, yeah.
Yeah.
So you go into farming?
Yes, ako into farming, but specifically ng'ombe. Like ye ni expert wa ng'ombe, animals.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So hata msee akileta ng'ombe, budako anajua kazi na afya.
Ah, mbaya. Mbaya sana. 'Cause nilikuwa namcheki akikuja showground ana showcase and all that, blah blah blah. So yeah.
Mm.
Yeah.
Oh, hiyo ni
Okay.
Yeah.
nini. But sasa nini, so mme grow up mlikuwa watatu?
Wanne.
Mlikuwa nne?
Yeah. I had a small sister, but she died because of diabetes.
Yeah. Oh, damn, diabetes.
Yeah.
Mm.
Yep.
So that means there's diabetes in your family. Ama she was just, she was she overweight?
Never. Hakuna. The first one. No.
Yeah.
Yeah.
Okay, damn.
Yeah.
That's scary.
Na she was 12 when she passed.
Yeah. Okay, sijaisikia mtu ame pass of diabetes. That's like a
Actually, hata tuliambiwa she did better 'cause kuna two types of diabetes. Kuna I think type A na type B, na kuna ile yenye ni utakaa
Type A and B.
Type 1 na type 2.
nayo for the rest of your life.
Mm.
So hiyo hata tuliambiwa the fact that alifikisha 12 years ilikuwa Hata wakujua atafika.
So yake ni hiyo type 1, sindio? Ile you don't get it through foods.
I think hiyo yenye like huwezi. Yes, so yani insulin, alikuwa na live na insulin morning kwa tumbo, evening kwa thigh, like kujidunga. Ye alikuwa na live na insulin.
And since it can be managed, what happened? Is it because maybe mlikuwa poor, that's what pushed her?
Yeah, I think so.
Otherwise ange survive, sindio?
Actually tuliambiwa alisurvive sana.
Yeah.
Yeah, alisurvive sana.
Okay.
They didn't expect ange survive. Yeah.
'Cause ile kitu moja waga common ni sickle cell. I didn't know that diabetes pia ushikaga watu hii.
Yeah, sickle cell anemia. Yeah, diabetes nimekuja kuogopa hiyo stuff mbaya. Yeah.
Oh, okay.
Yeah, so we used to be actually five walikuwa ma twins. Then huo mmoja alipass akiwa bado na yellow fever, akiwa bado incubation and all that.
Small. Yeah.
Then now my sister, so tumebaki watatu. Yeah.
So those were twins girls ama twin boy girl?
Twin boy girl, twin, yeah, boy girl.
Boy girl. Oh, so unajua Ian hapa ni boy girl twin,
Yeah. Wacha?
Yeah.
eh? Yeah.
Uko na sister?
Yeah, of course.
Damn.
So
Sikuja hii dunia peke yangu.
Hey.
so iko na nini ala.
That's nice.
I have assistants.
Okay.
So nilikuwa nataka kuuliza kabla huu msee mikiwe joke yake assistant. Ni atoaga za ovyo.
Siblings, ulikuwa kwa siblings, tuko wangapi?
Yeah, tuko tunabonga. Oh, so mlikuwa siblings nini? So how was it growing up in Kibera? Muli?
Ooh, roughest and toughest. It was one of the hardest, but for sure inaweza sema imeni build to be who I am. It was so like, see, mi ni dem nililala. Like tulikuwa tunalala njaa, unasikia njaa wiki hatuna kitu. Unaona hii unga yenyewe haiwezi tosha, tunapika uji. Yani hiyo ndo alternative.
Yeah.
Like I would go, yani nafua na mama yangu, tunaenda kufanya job za kuosha nyumba, mi nilikuwa kamboch fulani hivi kama ridadi.
Yeah.
So it was really tough. I would say it was really tough.
Yeah. Oh, and Primo ulienda wapi?
Yeah. Nilienda Mashimoni squatters.
Hey, damn, hiyo ni gani tena jo?
Mashi iko hapo. Kwanza tu mali hiyo barabara ya Kibera imetengenezwa hiyo lami kutoka DC, aya, Yaya DC.
Mashiko wapi?
Hiyo shule tu imegwarwa tu kidogo, iko tu hapo.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Mashimoni squatters. Yeah.
Oh, yeah. 'Cause mi niliendaga Primo, part of my Primo niliendaga Kibich.
Oh, where?
Nilikuwa Olimo.
Wapi? Nilikwambia huko ni kwa mababi master.
Yeah.
Huko ni esto.
Nilikuwa Golimo, nilikuwa a few years behind Umsalidedi, nitwa Kenokoth.
Eh, Kenokoth.
Yeah, so I remember like mi nikiwa 5, ye alikuwa 8. Used to find him swinging on the gate. Like that dude would just come to school very early and just swing on the gate. But I think the teachers used to tolerate his clowning because alikuwaga like the top student, top what, top what.
Yeah.
Yeah.
Maclowns, sijui, machopi wanakuanga na kwa udush kengine.
Yeah. But he used to be the guy we used to look up to.
Top of the class, top of the gate.
Unajua ile like, yeah. Alafu pia vile you saw what he did in Kibera.
Okay.
Amazing stuff. I personally naweza sema hakuna MP mwenye amefanya kitu ya maana kama Bra Jeff.
He worked. Yeah. Because kama saizi we don't even know the present guy. Who the hell is the present guy?
Nasikia new head teacher wa Dagoretti anaitwaje? Okay, the name just disappeared. Mi hata that's how powerful he was.
Because that's how powerful Nani was. And then why didn't his brother win again? Kwani his brother didn't do anything significant? Ama ali lose nominations za ODM, eh?
I think so. I'm not really sure, but I don't know. I think the first after bro yake alidedi ndio I think alipata hiyo hype and a lot of people were saying ilikuwa sijui sympathetic votes and all that.
Your hype.
But it's just difficult kujua, especially election imepita. You just don't know.
Yeah, but mi niza kuwa pale naendeleza miradi ya ndugu yangu.
I think he's doing that. I think he's doing it. Yeah.
Yeah, so kulikuwa na nini? So you're in this family of now three, tuseme five, because mom, dad, yes.
3. Mom, yeah. Yeah.
Buddha alikuwa na duni, because you say he used to drink. Now your stepdad.
Yeah. My stepdad sikuwahi jua job yake ilikuwa gani. But nilikuwa najuanga akipata mshande.
Yeah.
Ah, tei mbaya.
Oh, okay.
Tei mbaya.
But he was violent with you, but not your mom. Ama he was violent with your mom?
He was violent. I would see them fighting, but my mom, mamangu alikuwa boxer mwingine wazimu. Angempiga beating ingine wazimu, and it's not funny. But my mom would beat him ana humble na anamwambia cheki brother, kanyaga doorstep.
Yeah.
Yeah, alikuwa anamfukuza anamwambia toka. You cannot bring violence in my house. My mom was extremely protective of us. And ni ule mama mwenye hata mama alikuwa anamwogopa kwa ploti cause yeye alikuwa anajua wo mbaya. Like hakuwa anatambua ufala.
Yeah.
Mushinda kwa John kichapwa na wife bado sehemu nyeti inaweza fanya kazi kweli.
Well,
I think inaishia hapo.
Yeah, and I think my stepdad was just a difficult one. Kudeal na Wakisii ni ngumu. Yeah, kudeal na Wakisii ni ngumu sana.
Yeah.
So my mom, just to avoid all the violence and all that, alikuwa anamfukuza. Yeah, so I grew up in a very violent environment.
Oh. Okay. Lakini nini Wakisii ndo jondoka the kwa Wakisii in the diaspora ndio the biggest supporters wa Iko Nini, so
Yeah, I love them. Me tigango tebi inje nyandete Abagusii mono sana sana sana.
msitukazie sponsorship juu amesema.
I love Kisiis.
okay.
So unaelewa Kikisii?
I talk Kisii.
Yeah.
I can speak
Yeah.
Oh, so both Kisii and Kamba.
Kisii, Kamba, Jaluo, Luhya, hata zina disappear.
Kijaka pia?
Yeah.
Yeah. Uko sure? Wacha tu nikuanzie na some bullshit nyingi nga.
Ngoja, imelost. Hiyo imenipotelea.
Yes, unaona?
I was like, I could.
Nyingi nga.
But okay, unajua Kijaluo pia iko different.
'Cause nyingi nga ni jina yako ni nani?
Okay.
So ningesema ili uongee ninga ungejua.
Na, exactly.
Oh, okay.
Yes.
Yeah.
Sasa I guess.
Ehe.
Hakuna language haiwezi katiwa na.
Ni kama Kikamba, kuna Kikamba ya Kitui siwezi elewa ama ya Mwingi.
Yeah. Yeah.
Like kuna jina zingine ziko changed ama ziko different. Yeah. It's because I grew up in Kibera hiyo time ya 207.
Yeah. 'Cause Kibera hata nini, like one of my friends wa hizo siku, pia ni mtu reggae tu kaa wewe kabisa, anaitwa Coaches, na plan ku have like a nini with him, like a podcast. Alikuwa anabongaga hizo Kijaka sa, yani sheng ya Kijaka. So iko zile za, jo, hiyo siku jo ngoma ziko zimedonjo. Unajua? Alafu tushafika hapo, ila alinimalizaga ni vile, nifika kwa hiyo ma 3, kafika ni time ya kulor.
Eh.
Eh.
Kulor naja ni kushuka. Niko like, so sheng ya huko ilikuwa gani Kijaka mob sana.
Shock ilimrodho.
Yes, unacheki hivyo.
Shock. Ah, mbaya.
Yeah, kurodho na
Kurodhoni, chwadi.
Ilikucharaza yani.
Eh.
Sheng ya Kibich ilikuwa gani hiyo?
Yeah.
So alafu kuna hii period nasemaga ulikuwa okay, so acha tuanze na primo. So primo ni Mashimoni.
Yeah.
Ukamaliza class 1 to 8.
Nikamaliza class 8. Yes.
Oh, okay.
Yeah, but I hopped in, like nili hop different schools.
Yeah.
Yeah.
8 ulimalizia bado.
Mashimoni squatters. Yes.
So ulianzia Mashimoni uka
I think nilianzia chuo fulani huko line 7. I can't even remember the names. Ndo zilikuwa zinatengenezwa. Unaonanga zile chuo za kutengenezwa, alafu mnaambiwa, mama wanaambiwa leteni watoto wenyu nini nini hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
And then now you advance as time goes by because as zinafika class 4 ama class 3. Yeah, and then nikaingia Mashi.
Na kwa nini hukuja huko kwetu ulimo? Just asking.
It was expensive for my mom to pay.
Yeah. Oh, because I remember I used to pay some bullshit to building fund.
Yeah. Yeah, ilikuwa expensive hiyo time.
Yeah, najua. Ilikuwa some bullshit.
Yeah.
So Seko?
Seko nikaenda Embakasi Girls.
Yeah. Hiyo ni day.
Ilikuwa boarder.
Boda? Oh, okay.
Then nikasomea tuko form 1, then ikachomwa. After kuchomwa nikaenda Senior Chief Koinange.
Yeah.
It's in Kiambu. Yeah.
Ndio saa boarding pia.
Ilikuwa boarding. Yeah.
Oh, okay.
Mixed.
Yeah, it was a mixed, but by the moment nafika form 2, form 3, wakatoa maboys. So nilipata waki clear the boys. Yeah.
Oh, so okay. So by the time unamaliza form 4 ilikuwa girls school.
Ilikuwa girls school.
Okay.
Yeah.
Alafu do you feel inaweza kuwa funny if a girl from Senior Chief Koinange akienda upon Koinange Street?
Kona ufala, shosti. Kona ujinga sana.
Yeah, like, where did you study?
Senior Chief Koinange.
Senior Chief Koinange. Okay.
That's why I'm here.
Ah.
Yeah, kwa nini?
Ndo hivyo. Yeah.
So how was it, Senior Chief? Ilikuwa how was the experience?
It was amazing kwa sababu it was a different experience, kwa sababu that was literally the most populated school in East Africa, if I'm not wrong.
Yeah.
Yes, it was one of the most populated schools, one of the biggest.
Even after the boys have gone, when it's girls only.
I think it was, yes, because girls hiyo time nikiwa ilikuwa around 2500, then the boys walikuwa almost 2000. So imagine sisi wote tulikuwa wengi.
Damn. Shit,
We used to fear that school.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa?
No, see, most of the guys I grew up with, ni chuo alikuwa naitwa, because I'm from Kiambu, so yeah.
Yeah. Ah, okay. Yes.
'cause kitu funny ni imenikumbusha, there's this joke. I don't know if it's him who came up with it ama someone came up with it at Ghetto Radio.
Okay.
But kuna time tukipromote show ya Mbusi, anga vile ilikuwa gati Korogocho kule wasee ni wengi mpaka asubuhi utafikiria watu wanaenda protest. Watu wakitoka kwa hao.
Yeah. Oh, kitongoji duni, yeah.
So yeah.
Kitongoji.
So hiyo place yenyu ilikuwa mkona mkienda chuo mnakaa ni kama mnaenda protest.
But ilikuwa na system, ilikuwa na system and it was decent, it was Walikuwa wamejipanga na it was so big, ilikuwa spacious, na hata ungeona venye like ilikuwa imepartitioniwa classes, like tulikuwa na streams kama tano pa nini, kama ni form 1 iko na streams tano,
Because you have to be many. 5,000. Yeah.
Mm.
form 2 iko na streams tano, so walikuwa wamejipanga and it was very competitive.
Yeah, but that's still nini, 'cause sisi seko tuko na stream sita, but each class had a maximum of 36 people.
So sisi tulikuwa 45.
So 36, yeah.
Mm.
Yeah.
So 36 times 6, hiyo ni 216, times 4, we are around like
Yeah.
Yeah.
864 people. Then apart from that kulikuwa na primo. So even if primo I was to add another, which it wasn't, if I was to add another 800, but primo was smaller, it would come to a maximum of 1600 students. Yeah, plus kole.
Na hiyo ujue ni both girls and boys, if I'm not wrong, yeah.
Hey, hiyo yenyu ilikuwa na watu wengi jo.
Tulikuwa wengi.
So but the quality of education was good even mkiwa wengi hivo.
Yes, it was good. Tulikuwa wengi, lakini ilikuwa kwa sababu unajua pale mko wengi, it's competitive. It's extremely competitive. So ilikuwa fiti.
Okay, alafu sasa ukiwa hiyo senior chief, what was your dream to
Dream yangu ilikuwa kukua, okay, dream yangu ilikuwa kuwa pilot. That was my dream.
Yeah, okay.
But kitu nilikuwa na calling moja ya entertainment. Mimi entertainment ilikuwa kwa damu, yani ilikuwa kwa system nikiwa high school, nikiwa chuo, kwa sababu ile time tulikuwanga na events kama za entertainment, like tunaweza eka ka event ama chuo inaamua kuko na, chuo yetu ilikuwa na events mob sana.
Yeah.
So mi ndo nilikuwa na connect wasanii, mi ndo nilikuwa naleta wasanii kina Bahati, kina Willy Paul, hiyo time hata wananishikanisha, yani mi ndo nilikuwa naleta wasanii chuo.
Oh.
So even when nilipop out, watu wenye nilisoma nao wakukuwa shocked. They were like, "Yeah, we knew."
Oh, okay.
Yeah.
Because hiyo nini, like, well, that's when it was still gospel, eh? Okay, before that.
But masomo ilinikataa. Calling ya entertainment, masomo ilikuwa mzuri lakini ilikuwa inakataa. Sijui niliingia form 2, ukiingia form 2 sijui ni nini na switch, I don't know, something just switched off.
Mm.
So nikasema hii form, 'cause even nikitoka high school, immediately nikitoka high school, mamangu na babangu aliniangalia hivyo akaniambia, "Tunajua unataka kuwa DJ."
Kapata form ingine.
I'm like, "Yeah."
Yeah. But sasa kuna this period wosemaga ulikuwa mboch. Hiyo ilikuwa after form 4.
After high school, yeah.
So after form 4 ulikuwa mboch wapi?
Niliko unaona Umash tuko Umash Funeral ya Mbagathi Road.
Mash funeral.
Mm.
Haukuwa unaosha maiti lakini. Oh, okay.
No, opposite.
Ah.
Ukiingia tu Mash kuna estate iko hapo, hiyo estate.
Yeah. Mm.
Yeah, and so it's because mamangu ndiye alikuwa anamfanyia job, but already nilikuwa like, mamangu sasa ametoka mtaa,
Yeah.
Mm.
ameenda Naivasha, so it was difficult. So and that lady alikuwa tu amefocus, it's my mom, nothing else. So nikasema niende nimfanyie job as I start my life, I mean my life.
Umash place kama hiyo ndo kitu ka hiyo mujiulizaga. Hakunaga hiyo formaldehyde usiku, like unaweza inusa?
Well, hiyo time ndo Umash ilikuwa imetengenezwa, it was still new, so I don't know sahi
Mm.
Because that smell of death, huh?
venye iko. Yeah.
Mm.
Na niko sure usiku time ka breeze kanatandika.
Ile dawa yao kwanza.
Yeah, iko tu pale kwa.
But Umash, unajua, it's like a prominent, iko na ka class kake pia, unless maybe kama sahii ndo imekuwa chokora.
Yeah. Na maiti haina class.
Si kama city, ukienda city harufu inakuitia pale Total.
Yeah.
Yeah.
City mpaka umesikia mpaka nini?
Wewe harufu inakuitia
City uchoma picha
Eh, eh.
Hurlingham.
mpaka wameamua kuibadilisha jina. Ati Nairobi Funeral Home. Si bado tuko Nairobi City Mortuary.
Hiyo kwa safi. City ni city na itakuwa tu city.
Yeah, itakuwa tu city nini.
Yeah.
Okay.
So madhako alikuwa amewakia mother for how long?
For ilikuwa 2 years, I think 5, 6 kuendelea, if I'm not wrong.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Alafu sasa wewe ukaingia. Ulikuwa unaingia hapo aje? 'Cause aka ni ka teenager kameingia hapa. Hazi yako ka predator fulani msee.
Actually, I never met the husband.
Oh, okay.
I never ever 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 met the husband. Husband wake alikuwa jeshi. Na hata I never stayed, sikukaa hata mwaka moja, sikumfanyia hata for one year, akanivuta.
Yeah.
Yeah.
So nini, but before hapo nilikuwa nataka kujua watoi, ulikuwa unatake care of watoi ama what was your like?
Hakukuwa hata na watoi.
Yeah.
Yeah, she was married, but the husband was away.
Oh.
She was just living alone. Yeah.
Alafu so what was your job description kwani?
Kila kitu, kuosha nyumba, kufua, kupika, yani any house chore yenye inafaa kufanywa, that was me.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Na sasa the story I read about you was there's a time you took like some photos with her Her camera.
Camera.
She had a camera. Why?
Yeah, she had a camera. So there's this one day nakumbuka I was very skinny, extremely skinny. Mi yani ni ule ningebebwa na upepo.
Yeah.
And my mom and my shosh used to even joke a lot about it. So people walikuwa wananiambia, ni aje huwezi kuwa model, uko na kabody kafiti, ni aje, unaelewa?
Oh, okay.
So niko like, okay, what's the process? What's the CV? CV ya kukuwa model lazima utume picha, lazima uonyeshe picha. I never had a good phone and all that. So as I was cleaning her room, nikakutana na kamera. So nikasema, damn, Mungu naye anafanyanga vitu zake masaa yake. So nikasema, let me take good pictures. Then kesho nitatoa hiyo memory card, niende niifanye nini? Nioshe hizo picha ama nizitransfer zitumwe mahali zinafaa kutumwa kwa hiyo agency. So unfortunately that night she came back and she was just, sijui Mungu tu alimwambia angalia kamera yako. So yeye akaangalia kamera akapata picha zangu ndani. Akasema, oh, unataka kuchukua bwana yangu.
So had someone taken the photos or you took the photos yourself?
I invited a friend kwa sababu I couldn't take the photos alone.
Yeah. Oh.
So of course I knew nimevunja boundary ya nimeleta stranger kwa nyumba yake, and of which hiyo nilikubali ilikuwa makosa yangu.
Yeah. Yeah.
But the fact that alisema nimeacha picha intentionally because I want to take the husband and I've never even met the husband, because it was already too late, ilikuwa magizani. So nikasema acha kesho yake nitafanya nini, na sikuwa nataka hata ajue nimetumia kamera yake. But of course pia I own it because sikumuitisha ama siku request.
Yeah.
But of course unajua uko kwa job huwezi sema nataka job fulani ama nataka kutuma CV place fulani, so I need to do this and this. So mi nilikadhani itakuwa safe. So she got the pictures and she got angry and akazusha akazusha akazusha, nika apologize. But nakumbuka akiniamsha saa 9 ya usiku akiniambia, pack your things and leave.
Oh, uko nalalaga kwake?
Yeah, I used to stay.
Oh.
So saa 9 ya usiku unaimagine umepack vitu zako, haujalipwa anything, unaimagine unatembea Mbagathi Road. So nikajikuta tao, nilitembea hadi tao Kalesa.
Hauko naishi Kibich hiyo time?
Akaniambia nitatuma pesa yako. Sasa already amenitoa Kibich, nilikuwa naishi na beshte.
Yeah.
So si nimetoka nimekuja sasa nimeanza job yake. So nimeanza job inamaanisha naishi hapo because it was a stay. It was a stay job. So nimejikuta tao, nilikaa I think ka siku 2 nililala tao naongoja vibandaski za mama alafu najificha.
Yeah.
2 more hours, yeah, hivyo.
Nikasema I'll have to call my mom and tell her what is happening. So that's when my mom sent me some fare and alikuwa like, come home.
Oh. Yeah.
Yeah.
Oh, na ukipita Umash hakuna mtu alitry jokes zote nawe.
Kuna
Kuzia time ukitoka usiku saa 9 kaa sisi tunawakuumash tunaanza kukimbiza hapo.
Manze nilikuwa na gwaya kwa sababu hapo mahali Umashi iko, unajua underground ni barabara ni reli. Na hapo wasa walikuwa wananyongwa sana, kulikuwa na utegi ingine mbaya sana.
Yeah. Oh.
So nilikuwa ninaambia Mungu, aki tu nataka tu nipite hii daraja ya Mbagathi, nikipita wewe God sitai kuacha tena, sitai kusare.
Kwa nini huku nini? 'Cause I'm not a girl but I'd have stayed hapo mpaka asubuhi. Ningestay hapo karibu na Ochi ama
Kwa sababu Wochi amepigiwa simu ameambiwa kuna msichana anatoka, make sure ameenda. Yeah.
Na Ochi ni wale mafala na fukuza tu.
Yeah, unajua kuna wasema umbwakni.
Yeah, jokos hawezi acha mtu arisk hivo.
Yeah. So nilikuwa tu like I'll walk by faith.
Yeah.
Mayo na kakuku kanajipitisha Kenchic na kanajua kakishikwa kame left. Hivyo sasa.
So ulitoka hivi, ulitumia njia gani? Ulitumia Nyayo ama ulienda Kenyatta?
Nilitumia Kenyatta.
Yeah.
Yeah.
Ulipanda hicho kimlima?
'Cause Nyayo ilikuwanga dangerous sana. Ilikuwanga yani mbaya. Ilikuwa mbaya kabisa. Yeah.
Oh, wow.
Ilikuwanga mbaya. Kwanza ufike Nyayo. Hey, na upite tu Nyayo ujikute, we shukuru Mungu. So Kenyatta was way better.
Yeah.
Yeah.
Okay. Now, do you think she's seen who you became?
I hope she has. I hope she has.
Ama hizi kukumbuka juu nasema ulikuwa ka slim body girl.
I think big butt girl.
Ili hawezi kukumbuka. Yeah. Yeah.
I think she can. I think she can because she's always kept a very good relationship with my mom. And I hope she has, because me, hata
Hey, even after nini? Even after kosana na wewe hakukosana na your mom?
my mom doesn't keep grudges.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, my mom doesn't keep grudges. Yeah.
Oh, wow. That's
So sijui kama unless my mom hasn't communicated that to me. So me I move on. Naachananga tu na stuff na move on. Yeah.
Alafu sasa nini hizo siku ukienda kuwork kwake, like what sort of clothes did you use to wear? Why did she feel like her husband is lakini ulikuwa unalala kwake?
Na hata sikuwahi kutana na bwana yake.
'Cause ka hizo ama Picha ulipigwa zilikuwa sexy like?
Of course they were sexy because now the agency needs to see the body and it wasn't like at explosive, at, I mean like
Yeah. Not nudes.
si
Mm.
Yeah.
nudes, unaona zilikuwa some decent, I mean, picture.
This is which year?
Ilikuwa 2012, 2013 around hapo.
Oh, okay.
Yeah, because nilimaliza high school 2011, so 2012.
Yeah, 2012.
Yeah.
Alafu sasa unajipata media aje?
Najipata media gym.
Like which year did you end up in the media?
So I come back from Naivasha, nimejicollect.
Oh, okay. Sawa, hapo nimeruka.
Okay.
So hii siku umefukuzwa uko tao, si ndio?
Yeah, siku 2 nilala tao siku 2.
Yeah. Nje. Shit.
Nikiongoja nione kama labda atanitumia ile do yangu, mshahara yangu.
Mm.
And it was 4,000.
Hakutuma.
4,500. She never sent it.
Even mpaka leo hajaituma.
Yeah.
Shit. Na bado anaongea na madhako.
I don't think so.
Kwa Kijaka tunasemanga wange tek macho.
I don't know.
Ako na macho ngumu. Unajua.
Makachieth.
Kila kitu inakuwa kachia. Okay. So ukadungia madhako, madhako akakutumia.
Yeah, akanitumia fare, nikaenda home, nikarudi, nikajicollect vizuri.
Yeah.
Because mamangu alikuwa like, najua baba wanakukatia.
Yeah.
Najua unasumbua. So ukae tu shago tu. Tulime tu. Niko like, mom, ndafeel kuna ka calling kangu. Ni venye sijaka identify. So just give me more time. Give me more time.
So Naivasha ulikaa for how long before urudi Nairobi?
Nilikaa kama kawiki.
Yeah. Ukarudi Nairobi?
Nikarudi Nairobi.
Wapi, Kibich?
Kibich, DC. So nikaenda nikatafuta kahao ka 500, ilikuwa mabati. Nikakodesha. So nikaanza kuishi sasa maisha yangu, nikaanza kubuy tu stuff pole pole na hustle. God anakuanga amenipatia talent ya kushuka nywele, naweza shuka nywele vibaya sana.
Oh, okay.
Mm.
So na kupaka makeup, so I used to do that. Then utu tu pesa tudogo tudogo at least na tusave kiasi, so at least tanilipia rent nini, itanifanyia mapochopocho.
Yeah.
So wako like akakadem, Kanakaa vizuri, kanajua kujicollect. So hiyo area nilikuwa naishi ilikuwa inaitwa Harlem. So wasa wakanipatia kajina kanaitwa Harlem Diva.
Oh.
Juu nilikuwa na behave tu kaka diva, lakini tu ile shida imenicharaza.
Yeah. Hey, 'cause hizo house za ghetto kwanza si lazima ukuwe na ongeti kadhaa.
Haikubalishi. Kwanza ilikuwa kagorofa.
Blanketi lazima, gorofa ya mabati.
Mabati master.
Yeah. Na saa floor ni
Ya pili. Huwezi enda tena zaidi ya pili.
but floor ni inaitwa
Mbili. Kuna ka ground floor na first floor.
floor ni simiti.
Simiti. Lakini nayo unasikia kila kitu yenye inatendeka.
Oh.
Watu wanakula na huko, wenye wanapigana huku, watu wakipanda stairs, kila kitu unasikia. So haikuwa na siri.
'Cause hiyo ndio shida muaga tu nayo ya nini, ya ghetto.
Yeah.
Kwanza hiyo count story za kukulana.
Hey, master.
Mm.
Kwa wewe mtu wa dakika 2 unakuja hapa kupiga kelele. Kila mtu anakujua. Ghetto lazima ukuwe.
Kila mtu anakuja.
Hakuna secrets.
Hata huwezi.
Yes. Lazima ukuwe na certain skill level.
Wakiingia wanaonekana, wakitoka wanaonekana.
Yeah.
Yeah, so
So hiyo ni 20, so I'm assuming this is still 2012.
2012, 2013, saa tukiingia 2013.
Yeah. So 2013 kakinuka elections hapo ma March bado uko ghetto.
Ili ni kula mbaya.
Yeah.
But ya 2007 ndio ilinicharaza.
'Cause 27 pata kukamtoi.
Ilinipata nikiwa mtoi. Then nakumbuka my mom hiyo time ile territory tulikuwa tunaishi ilikuwa inaitwa Mashi. Na hapo Mashi ilikuwa territory ya Wajaka.
Yeah.
Na mali tulikuwa tunaishi ilikuwa plot ya Mkikuyu.
Yeah.
So Wakikuyu hawakuwa wanaonana na Wajaka. So nakumbuka Wajaluo ndo walikuwa wanaishi wengi kwa hiyo ploti, so at least it was kind of protected. Na nakumbuka mam hiyo time ndio sasa alikuwa anaona the importance of me, ile importance yangu kwa ama boys wenye alikuwa ananikataza. Cause me I'm more of like, mi ni genge, nilikuwa tomboy. So nilitengeneza squad ya maboys, mabeshte zangu. Na majority of them hao ndo walikuwa na fight. So kuna hii time, yani kulikuwa kumenuka, kukwa na food.
Yeah.
Ukitoka huku kunachomeka, huku kunachomeka, yani mko center hivyo. So mamangu akaniambia, sasa tabidi tu humble juu unajuana na maboys wako, so ambia tu akusukumie uende uchukue mboga. So nakumbuka nikitoka, bullet ikani, nilisikia tu kuangalia nyuma ni nini imenipita, napata msee bullet imemwingia, amedunda, amededi. Kugeuka mbele, msee anakatakatwa na panga. Niko like, hey Lord, hey. But sasa I was the only hope. Mimi ndo hiyo chakula ingepatikana through me, because hawa watu wana fight hivi. No, tunajua.
So nakumbuka na kuna place kadaraja hapo hivyo ungepita kama huwezi jua kuongea Kijaka. So that's why nilijifunzia Kijaka, I mean mtaa.
Mm. Mm.
So nilikuwa nafunzwa tu pole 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 pole, and my mom can speak almost 12 to 17 languages, so I think it's an inherited some
Shit. Oh, So ulitoa
Mm.
so I think it was easy.
gani ya Kijaka? Ama ukumbuki?
Sasa si hao maboys wenyewe, sikuongea Kijaka kwa sababu hao maboys walikuwa wananijua.
Abenye a lot. Yeah, oh.
Yeah, so walini escort, walinisindikisha, nikaenda nikabuy food na nikarudi home.
Ah. Nao pia unajua wali risk life yao. Kwa sio time makarao alikuwa tuna shoot to kill.
Yes, so it was very dangerous.
Yeah, so hivyo.
Mm.
Yeah,
Mm.
Yeah, so unapita katikati ya war, yani unaona hii ni war but unapita.
makarao alikuwa na
So ya 2013 pili nipata, but it was more at a safer space kwa sababu mali naishi DC police station ndio hiyo hapo nyuma. Yeah, so it was quite safe.
Okay.
Yeah.
Alafu sasa hii ni 2013. Media ya kwanza kuwork ni Homeboys.
Yeah, Homeboyz Radio.
Ulijipata Homeboys wa? When? Which year?
4-5 years ago. 2017, 18, 2017 actually.
Yeah. 2017. So hii 4 years ulikuwa unafanya nini?
Yes.
Uko ghetto hii time yote?
Niko ghetto hii time yote.
Yeah.
Actually hata sina kitu ya kufanya na try. Okay, nilikuwa nafanya at a company. Is it okay to mention it?
Yeah.
Nilikuwa nafanya Bata kama salesperson.
Oh, okay.
Mm.
Nimekuwa salesperson at Bata, nimekuwa personal assistant wa some guy alikuwa anafanya kwa huku hii space ya politics and all that. But I couldn't sustain it because of the sexual harassment aspect.
Mm.
Yeah, so na mi ni ule dem nilikuwa nikitishwa CV, nikienda kutoa naambiwa hata tuhitaji CV, we ni CV enough. Najua bas hii inaenda kuwa moto, hii inaenda kuwa fire.
Mm.
So nikitoka Bata ndo sasa nilika some time out. Oh, after kutoka Kukwamboch nikaenda Bata. So nakumbuka nikirudi sasa kutoka Naivasha, I had to take like some time, so nilikuwa nashuka nywele and all that nini nini.
Yeah.
Then nikaingia Bata. Then hiyo time tu niko Bata, 'cause nilikuwa naishi pia Ronga kiasi, chali yangu alikuwa naishi Ronga pasi.
Mm.
So ningeenda namtembelea, at least nafeel niko estate kiasi, naona environment ya Ronga kidogo, niko like, hey, nahitaji environment tofauti tofauti.
Mm.
So hiyo time ndo ni Chris alikuwa Chris Darling alisiniwa mtaa.
Yeah.
So nimekuja mtaa, nikitembea tembea, nimeenda kuna kabase fulani kanaitwa Mizuka hapo DC. So ilikuwa nga maboys wangu, tungeenda hapo tumechill, wasong kula veve, wengine wameakisha nini, na mi ndo dem. Tukitulia, Chris ameona nimepita, akashanga, hii ni ya wapi? Unaweza kaka kitu kaniu mtaani, unajua ukienda, mi nikienda Dandora watasema hii si ya hapa, ama nikienda mtaa yote watajua hii si ya hapa.
Yeah.
'Cause mi venye nilikuwa najibeba, venye nilikuwa navaa, it was just different. I never wanted people to define me na mtaa.
Yeah.
So nakumbuka akituma msee, na huyo msee mwenye alituma alikuwa boys wangu, akaniambia kuna Master Chris Darling ametuma na hapa, amesema uende umgote. Nikamwambia blood clot, yeye ndiye ako na haja, mwambie aje. Boys akarudisha tu tena maneno, akamwambia dem amekwara, amesema wewe mwenyewe ufanye nini ukuje. Chris na kiburi, Chris akasema huyo dem kwanza anafanya nini? Nikamwambia mimi nilikuwa na buy soda yangu nitulie, niende nitulie base. Akasema haya, mwambie anibaie soda. Nikaambia huyu msee, wewe ni ng'ombe. Yani nilituka no boys. Wewe ni unatumikaje kama mtu hapa kati? Wewe tu unafanya kazi yako lakini unakubali kutumika. Mwambie yeye mwenye aje. Chris akakuja. Akaniambia ni aje uko fiti nini nini? Akaniambia unanibaia soda. Nikamwambia wewe ndio unafaa kunibaia soda juu wewe ndio master. Akaniambia nani mtaa? Nikamwambia mimi ni mtaa. Little did I know we used to share a mutual friend, alikuwa anaitwa Miss Toet. And Miss Toet ndiye alikuwa anafanyanga hiyo show ya radio na yeye.
Yeah. Oh.
Yeye MC Jawochi na Chris, no dem sasa. So nikaambia Chris, cheki, masaa yangu ini allow kusimama hapa na wewe. Nakwanga na kaumauru kengine kaumtaa.
Yeah.
Then mimi si ule msee ati jue ni star unanibabaisha and all that. So nilikuwa like cheki, we endelea na shughuli zako, mi acha niendelee na zangu. So that same, same day nakumbuka Toet akikuja home akiniambia, hey, we pia unajifungianga sana kwa nyumba. I'm kind of an introvert.
Yeah.
Kaniambia we fanya hivi, leo nakupeleka job yangu, twende uone vitu mi hufanya.
Yeah.
So mi sikuwa hata najua Toet alikuwa anafanya kwa radio.
Oh.
She was more secretive. Nikaenda kuingia, niko like, hey, huku ndo Homeboys, okay. Kakutana na producer wake alikuwa anaitwa Mad Max, kulikuwa na Zack, but Mad Max ndiye alikuwa more.
Kwani nani pia alikuwa Homeboys?
Nani?
Chris Darling.
Chris Darling alikuwa na show ilikuwa inaitwa iShow.
Oh.
Oh, okay.
So alikuwa anafanya na Toet. So mi kuingia, tumetulia na Toet, Jawochi, dakika mbili tatu nasikia mlango, kuangalia ni Chris. Hey, kasema Mungu tena. So that's where we started now getting to know each other. But me, I used to sit hivi tu, nyi mnapiga show, mimi nimekalia kakiti pale nyuma for almost 8 months.
Yeah.
So siku moja Chris akasema kuna kwanga naka kadem kanakwanga tu kamenyamaza, akaongeange, kanakwanga tu kamechill. Leo acha tusikie kenye kanaweza sema kwa hii mic.
Yeah.
Akaniita, it was just a conversation and I can't even remember what I said. So mi nikaongea. So I didn't know the producer was listening ama alikuwa, because unajua sometimes ma producer wanakwanga nje, ndani wametoka hivyo.
Yeah.
So the producer Max aliogopa kuni approach juu alikuwa nadhani mimi ni dem ya Chris.
Oh, okay.
So one day we meet at a club because ilikuwa bash ya DJ Bash. See that? Bash ilikuwa ya DJ Bash.
Okay. Okay.
Yeah.
So ilikuwa club tao 'cause kulikuwa na kabeshte kangu kametoka Japan, so kako like, "Nataka unionyeshe hizi clubs, nini nini and all that." Niko like, "Twende twendete." So kufika, mi kuingia ndani napata ni wase wa Homeboys, nini nini. So nilikuwa like, it's a good chance to network and all that.
Yeah.
So nikaenda nikasalimia Max. Max akaniambia, "Mbona sikukumbuki?" Niko like, "Max, acha ufala, ama nikipaka makeup maybe I look different because people, unaona."
Yeah.
So nikamuexplainia, akaniambia, "Fuck, wewe demu, unajua nimekutafuta sana wewe, nilikuwa nashindwa venye naweza kuongelesha, lakini nilikuwa na buya." So nikamwambia form, akaniambia, "Umaifikiria kuwa kwa radio, kwa TV?" Nikamwambia, "TV maybe, but radio never ever. I've never thought of even, but why not? I can try." Akaniambia, "Here's the thing, nitakuwa nakupatia tasks, enda fanya research.
Yeah.
Chris ni best yako, Toet ni best yako, hakuna mtu mwenye atakuuliza. Kuja apply. Ile time Chris hayuko, hii vako yake ya kwenda majuu, nini nini nini, Toet kama hayuko, Kaskala, MC Jaochi, 'cause I call him Kaskala, ingia hapo."
Yeah.
And that's how I started.
Oh.
Little did I know John Rabar was listening, because show yetu ilikuwa yetu, show yake H2O, alafu sasa yetu. So akitoka tulikuwa tunakutana sana, tunakutana sana. So and when of course driving back home, studio ni yao, ni yake, I mean.
Yeah.
So of course anasikiza. So siku moja akapigia nani, Chris akapigia Madmax, akamwambia, "Huyu dem nimemsikiza sana na kuna show inaitwa Mtaani, nataka dem mwenye atapiga hii show, akuja apige show na Jemo ule msee na Dij na Demakufu.
Yeah.
But huyu dem nafeel akona vako poa ya umtaani, akona kasheng fulani kana ni nice, but pia anaweza rusha ngoso.
Yeah.
Nataka meeting na yeye." Mi nikapigiwa simu, nikaambiwa, "He, mzaya anataka meeting na yeye." Nikasema, "Sasa nime fuck up, nimefanya nini?"
Yeah.
Unajua tu ukiambiwa John anataka kukuona, unajua bas hata silipwi. Kumbuka sikuwa nalipwa, 'cause nilikuwa tu nafanya tu for the sake of doing it.
Yeah.
And John akaniambia, "Nakupatia 2 months, sitakupatia 3 months kama wengine, two, actually one month.
Yeah.
Na kuna fan anaitwa Wamanyodos, Wamateres. Ni fan tu anapenda matiti. Huo fan akisikiza hii show na asikie yenyewe kweli umemslap, apige simu, hiyo show ni yako."
Yeah.
That's how I got into radio.
Oh, na huko unajua Manyodos ni nani?
Sikuwa najua Manyodo.
Because namtumia two tits.
Yes, alafu sasa ujue Wamateres, Wamateres, Wamacases, nyodo.
Yeah. Oh, yeah. Eh. Oya nyodo.
So show naona ndio hii show inaenda kuisha, imebaki 5 minutes,
Eh.
Yeah.
hajapiga. Nikajua basi si yangu. Akapiga simu like 2 minutes before the show ended, akasema, "Oh, dem tumekuwa tukimtafuta sana, simjui lakini abaki."
Yeah.
So and that's how I found myself doing a show with Jemo.
Oh. Hiyo sasa ni kwa so hii nini walikuwa nangoja call ya yo
Wa Manyodos.
Some pervert.
kwa hiyo mtaani.
Yani ni mafans ndo walikuwa waamue, mafans.
Kwa hiyo mtaani sasa. Oh, okay.
Yes, because there was a previous lady that was doing the show with kina Jemo, but she left.
Yeah.
So you can imagine filling a gap enye hata ujui dem alikuwa anafanyaje hiyo show.
So siku ya kwanza mlibonga juu ya nini?
Kila kitu, takataka zote, politics, sex, relationship, any, like everything. Yeah.
Na ulikuwa comfortable?
I'm always comfortable and flexible when it comes to difficult conversations.
Yeah. And how was it working na GM ule mse?
Amazing, fantastic. Jemo ule msee is one of the easiest and best people to work with.
Yeah.
Like ule ni msee vibe yetu tunaweza kaa hivi chini na ujinga imeenda.
Yeah.
Like it's a vibe 100%. So
Dij.
tulielewana. Ah, I love that guy.
Yeah.
Very respectful na anajua what is professionalism.
Yeah.
Yeah.
And he used to talk about you guys, so that's when pia nakumbuka tulikuwa tuna have conversations about you, so nini nini and all that.
Oh, nini uko nasema kana juu yangu?
Yes, so DJ amewasifia mbaya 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 mbaya.
Kuzimwaga mtiaji. Yeah, okay.
So Dij is such a nice guy na ni mse ako very talented.
Yeah, najua.
Yeah. Na ni mse una imagine ukieka Jemo hapa na Dij, those are two different people from two different ethnicities.
Yeah.
Akili zao zinaoperate differently. Huu ni babi, huu ni, but wanakutana place moja.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Hiyo ilikuwa, so hiyo ni, so hii time uko mtaani, so umeachana na reggae, si ndio?
Sikuwa nimeachana na reggae, ni juu show ya Chris sasa ilitolewa. Yeah. But I was still passionate about reggae, and we used to even talk, have a specific day for reggae music.
Oh, sure, Chris.
Yeah, but sasa unajua show ni mtaani, huwezi nyima mafans tofauti tofauti music tofauti tofauti. Yeah, so you have to give it all.
Yeah, so reggae mlikuwa na beliefs gani?
Yeah.
'Cause belief moja ni bambaga ya reggae, kikaa chini wa so reggae. Unajua Bob hakuwa mkali. Peter Tosh ndiye alifunzisha Bob kucheza gitaa. 'Cause zile za so what? But so ni opinion gani ya kipumbavu ulikuwa nasikia ama interesting ama controversial that you have about reggae music?
Yeah.
Nikikuja nikiingia kwa the reggae scene, tulikuwa already tumeevolve from hizo aspects za unajua Peter Tosh ndo mzii, sijui Chris Martin ndo sijui nani nani nani.
Yeah.
Yetu ilikuwa reggae ni ya watu wachafu, reggae ni ya mategi, yani madingo.
Yeah.
Na nikisema madingo ni si tu mwizi wa guto, yani ule ni tegi, ule watu kukutana nao unaona ule ni tegi, yani sura inakuonyesha ule ni tegi.
Mm.
Yeah.
Reggae ikwa ya maslay queens kama mimi, 'cause nilikiingia kwa industry niliambiwa huu ni slay queen ameletwa na Chris Darling.
Yeah.
Oh my God, nilikula. Tutafika hapo.
Yeah.
Reggae ilikuwa ya machokora. Reggae ni ya poverty. Unajua poverty ina communicate sana na reggae.
Yeah.
So shida hizo, those are some of the things ama vitu zenye zilikuwa zina rotate around reggae music.
Oh, okay.
Yeah.
So uko mtaani, Jam Down ilianzaje? Ukiwa bado mtaani?
Yes.
'Cause yako ilikuwa inaitwa Jam Down ama saizi ndio Jam Down?
Jamrock. Sahi ni Jam Down.
Oh, yako ilikuwa Jam Rock.
Ilianza ikiwa Jamrock.
Hizi vitu we can't keep up.
No, it's okay, it's okay.
Okay.
I know.
Yeah, zinachenjigi.
Time.
So Jamrock ilianza ukiwa bado mtaani?
Yes.
Yeah, oh, okay.
Ilianza nikiwa mtaani. Actually not even nikiwa mtaani. Nilikuwa nafanya both mtaani na iShow.
Yeah.
So nilikuwa both, nilikuwa na show ya Chris ya reggae ya radio na bado mtaani.
But check ni moja.
Hata kukuwa na check your time.
Yeah.
Yeah. Hiyo time hakukuwa na check.
Oh, okay.
So 1 year without check. So imefika place whereby I'm starting to lose hope. Niko like, acha nianze kutafuta option sasa.
Check ya kwanza ilikuwa do ngapi?
Check ya kwanza ilikuwa 30,000, but of course subtract the KRA and all that, so ako kalikuwa kanakuja 27,000.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
Oh, alikuwa na kutoa hiyo yako ni alikuwa na kutoa nini, withholding?
Yes.
'Cause inafaa kuja 24 kawa natoa kila kitu.
Yeah, ilikuwa ka 27.
So alafu hiyo ni ka superstar, watu wanafikiria mafuta.
Hata bado sikuwa nimeanza kushine hapo.
Eh. But si wanajua watu wakisikia uko radio kwanza Homeboys.
Sikuwa sasa hapo sasa ndo mtaani sasa ndo ilichachisha. Hapo sasa ndo sasa watu walianza kunijua, but watu walikuwa wanajua tu kujua ya kusikia, not kuniona.
Kukuona.
So nakumbuka ni almost ku give up, sijaanza hata kuchukua kado nini nini. Nikaambia Chris nataka kubonga naye. So nilikuwa nimeapply to job Australia, blah blah blah. Nikapata kabisa, kila kitu ikatumwa, niko ready, so nataka ku have conversation na Chris, but I'm just trying to find a way ya kumwambia, because Chris lazima ukuwe strategic na yeye.
Yeah. Yeah.
So I call him, I tell him nataka kubonga na yeye. Yeye uniita bibi ya chief juu siachiliangi mic, anasema naongeanga sana. So niko like, Chris, ni aje tunaweza kutana tubonge, 'cause kuna stuff nataka kukwambia and all that. Akaniambia, si Friday tunakutana show kesho, tutabonga. Hata mi kuna vitu nataka kukushow, so tutakutana kesho. So I get to the studio early and he gets in and ananiambia ni aje, so come tubonge. Naambia Chris nataka unisikize kwanza. Akaniambia Katiwa, Katish, hiyo nita Katish, Katish, nataka usikize. Niko like, ai Chris, nataka kwanza utaacha mdomo wa bibi ya chief. Mi sijui Mungu anani humble, ananiambia nyamaza, nyamaza. Niko like, ah, basi ongea. Akaniambia so nataka unijoin huko NTV, upige show na mimi. Niko like, oh.
Ah, oh, okay.
Akaniambia, nakuaminia utaweza.
Nikaambia ni sawa, mi niko ready. Mi sinanga ile time ya sijafanya hii kitu, I haven't studied. Mi nasemanga ni twende twendete, tutaenda tukirekebisha.
Yeah.
So nikamwambia ni sawa basi, unataka nifanye nini? Akaniambia utakuwa unasoma tweets. Nikamwambia okay, I'll do that. Akaniambia usiniangushe kama mademu wengine, cause nimetry kuleta madema hapa lakini wananiangusha. Nikaambia Chris, kama ni kusema unaona nikaa nitaolewa ama nakatiwa sana, we sema, but sitakuangusha.
Yeah.
So akaniambia haya, tunaanza kesho Saturday. Niko like hata sija prepare. Akaniambia Katish, unataka mutaki? Nikaambia tunaanza kesho. Ah, sema kenye ulikuwa unataka kusema basi. Nikamwambia actually hakuna. Akaniambia ona mdomo yako, mdomo yako.
Yeah.
And that's how I never told him. I think hata atajulia hapa.
Yeah. Oh, okay.
Yes, I never ever ever told him.
Na hii time Jamrock inaanza, bado hakuna check Homeboys.
Ndio sasa the next month ilikuwa inaingia.
Yeah.
Yes.
Okay.
So that would have, the next month sasa ndio sasa check yangu ya kwanza ilikuwa inakuja.
Alafu bado hii time unaishi Kibich.
Bado naishi Kibera.
So Jamrock ya kwanza ikitokea uko Kibich.
Nilinyongwa.
Yeah.
Sasa watu wamejua kati wako ako NTV sasa. Wewe, maboys wakanitumanishia sasa.
Yeah.
Kajua kasichana ketu kameomoka. So kulikuwa na gari ya job ilikuwa inanileta magidhaa.
Yeah.
But kwanza walinipatia observation, walinirushia macho, walisema ni mapema sana. Wacha tukapatie time kafanya some months.
Grace period.
Grace period.
So lakini hii time uko kwa ile keja mabati, usha move.
Niko bado hapo kwa hiyo keja mabati. Actually no, actually kuna time nilitoka juu nilikuwa nimelemewa kulipa.
Unalipa songovo? Hiyo songovo.
Yes, hiyo songovo nilikuwa nimeshindwa kabisa. So ikabidi kachali kangu kamtaani. Manzaka kachali kaliniokolea. So si nilikuwa nimeachana na pasi already.
Yeah.
So nikapata chali mwingine sasa. So ikabidi huyu chali ndiye ameni host. Alinisaidia mbaya.
Oh.
Aliniokolea. So until time at least nimeanza kujipick sasa, niko kwa radio, niko kwa TV sasa.
Chali yako?
Yeah.
No, hakuwa na kuhost, but let's use hosting.
No, alikuwa anani host actually. Nilikuwa naishi kwake. Yeah.
Okay. Si mko mmeoana?
Nonsense, silly.
Kwa chali yako.
Hiyo ilikuwa inaitwa kamwiste.
Hakuna, ni alikuwa chali yako.
Unajua unanga options.
Yeah.
Sometimes madem tunakuanga tumefinyiliwa to an extent whereby we don't have an option.
But I think this time, like, yeah, hata siwezi taka kusikia kusema these hoes ain't loyal, because ulikuwa na options. You are already around better, in quotes, better men.
Yeah. Yes, I'm such a loyal person.
Yeah.
That's how people know me.
Yeah.
Mi kani wewe, mi nitaringa na wewe. Yani mtajua. Yeah.
So ulimwachilia lini ka hot potato?
No, time huwa inafika. Alikuwa Muslim and I felt mi sikuwa ready ku change my religion.
Oh, yeye ndiye alikuwa Muslim. Yeah, okay.
He was a nice guy. Ni ule mse mwenye au unatafuta makosa kuachana naye but hauna. But religion, I cannot betray my God. Same way he couldn't betray his God.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hapo ndio mkasema okay.
Acha.
So uli move from here when did you feel like now it's time to move? Because I have to respect that, like earning 30K and still living in a slum basically, it takes a certain level of discipline and risk also, because pia unaweza nyongwa pia, because you're too wealthy for that.
Yeah. Yeah, true.
So uli move out after how long?
Nili move out I think after like a few months. Tuseme kama 8 to 10 months.
Yeah.
Yeah, but sasa niliachia bro yangu. Instead ya mimi kutoka completely, niliachia bro. Nilikuwa nataka pia bro ajue life ni nini. Yani nilikuwa nataka apatie experience ya kugrow as an individual.
Yeah.
So nikamwachia hapo, nikamwambia sasa anza maisha yako, nikamove to Rongai.
Uka move? Yeah.
Yeah.
Oh, shit. Huko si ni mbali.
Yeah, it was a distance.
Na mko mnapenda Ronga aje?
Yeah.
Because I think if I'm not wrong,
House ilikuwa cheap.
pia nani Ruby V alisema kuna time alikuwa anaishi Ronga.
Ameishi Ronga.
Si ndio?
Yes.
Yeah, I think alisemaga hivyo.
House ilikuwa cheap. House ilikuwa cheap. Then of course nilikuwa najua niko na transport ya job, gari za job zitanipeleka.
Yeah.
So nilikuwa at least niko in a better space.
Okay.
Yeah.
So how ilikuwa ngapi?
Hao ilikuwa ka 10K.
10K.
Yeah.
But hii time 8K.
8K, 8K.
Hii time income yako imefika do ngapi?
Yeah.
Because kuna 30K ya salo.
At least ka income kamepanda panda, kamekuja 40. Yeah, ilikuja 40. Nilikuwa nazusha kwa raba, naambia, hey, master.
Kwani? Yeah, so as 14 ya Homeboys na Jamrock.
14 ya Homeboys. Ah, bado Jamrock. Jamrock nilika another 1 year.
Yeah.
Yeah.
Yes. Yeah.
Ukionekana tu kwa TV tu.
Yes.
Shit.
Yep.
Ngejam.
Okay.
Ilifika time nikajam. Ilifika time nikajam.
Za ovyo.
Ilifika time nikajam.
So but so hii 1 year uko Ronga unalipa 8K. Eventually Jamrock ilianza kutoka kitu.
Eventually ilikuja kutoka kitu when Chris aliingia into politics.
Yeah.
So when Chris aliingia into politics, nilikuwa najua, unajua once umeingia into politics, you just have to work.
Oh, ikabidi atoke. Yeah.
So but for me, nakumbuka nilipata a good run ya one year of experience, especially time alikuwa na fly out a lot.
Yeah.
Then Miss Waithera akapata ball, so nilibaki peke yangu. So I was doing the show alone, so it was a big challenge for me. It was a big spoon to fill in, especially if it's Chris, unaona. So after hii experience, Chris ndo ameingia into politics. So it's for me now kutafuta option, because now nilikuwa najua Chris sasa ametoka, sisi wote tutafukuzwa. So nakumbuka I got a call kutoka kwa wadosi, wakaniambia ni aje, tunaweza bonga na wewe? Nikaambia okay, haina shida. So nikafika, wakaniambia, "Now here's the thing, Katiwa, this show is going to be yours, so pick your socks and run with it."
Yeah.
Nikaambia, "That's it?" Akaniambia, "Yeah, tunakuaminia." So DJ
Besha shigana. Waga mtu wa besha.
wakaniambia, we mwenyewe ndo utaamua kama unataka kuwork na DJ sahii.
Yeah.
If not, tutakupatia your comfortability time.
Yeah.
When you're ready, just let us know.
Okay.
So nikapiga show for a while, for a while, then nikasema now I'm comfortable to bring in a DJ.
Yeah, kaleta DJ mgani?
Nikaleta Mo.
Oh, okay.
Yeah, kulikuwa na a couple of them. Kulikuwa na Demakufu, kulikuwa na Kalonje, kulikuwa na some of them, 'cause nakumbuka wadosi wakini approach waliniambia, we ndio utaamua, ndo ma DJs, we mwenyewe utachagua, we utaleta wako, mi sisi tutasuggest, but the power is on your hand now, you make a decision.
Yeah. Yeah.
So mi nikawapatia list ya suggestion, but nikaambia Mo naweza taka kuwork na Mo juu the first time I met Mo, nakumbuka Mo akiniambia, "Napenda work effort yako, naweza taka kuwork na wewe in the future."
Hii bado ni Jamrock.
Hii ni Jamrock.
Yeah. 'Cause so Jamrock, the name was owned by NTV, not Chris Darling.
Yes.
Okay.
So that's why when Mo alikuja, tulihave kuichange into Jam Down.
Oh, that's what I was asking. So Jamrock was owned by Chris Darling.
Yes. Chris, yes, it was owned by Chris, na tukuwa tunataka Chris atusue.
Yeah. So vile ni nini mkamwa it's a GM down. Okay.
Yes, sasa ikakuwa Jam Down.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
But hapo sasa ni mimi ndo mshahara yangu. I said what I wanted and they gave it to me.
Yeah.
I cannot give the number, but it was good.
Okay. It was good.
Yeah.
Okay. And ukaitandika for how long?
Nilitandika for I think 2 years. 2 years, hiyo ni up to last year. Up to last year February when
Babylon ikaingia. So hii kuna hii Babylon ulibonga juu yake, and with that I'm talking about sexual harassment. Eh?
yeah.
So this sexual harassment, it was where? Was it at NMG, that's Nation Media Group, ama Radio Africa Homeboyz?